Leo tuna mkutano wa kimkakati. Nilianza nayo hii mikutano kule Tanga, katika mkoa wa Tanga, ambapo wilaya zote tulikutana pale Tanga jiji kuandaa watu na fursa zinazopatikana katika mwambao wetu wa pwani. Na sisi tukasema tuzungumzie kama dunia ambavyo sasa inazungumzia juu ya uchumi wa bluu. Wengi yawezekana wamepata kusikia habari hii ya uchumi wa bluu, na yawezekana wako ambao hawana wanaloelewa, wanaona tu maneno yanaandikwa na kusemwa. Tumeanza kwa mshana, ni jambo gani hasa na makundi yanayohusika zaidi. Kwa kuanzia, tulisema tuanze na makundi ya viongozi na watendaji, viongozi wa wilaya, wakurugenzi, lakini maafisa maendeleo ya jamii, maafisa ushirika, maafisa uvuvi na watu wa namna hii. Lengo letu tunataka kuchukua hii fursa ya kilomita 1424 za ukanda wote wa pwani zitumike kwenye kuzalisha, tufanye shughuli za uzalishaji mali. Huku baharini kinachopatikana peke yake ndio huo uchumi wa bluu. Sasa si wale samaki watu wanaokwenda kuvua kule baharini. Kiasili ziko rasilimali nyingi zinazopatikana huko. Twende tukatoe elimu. Ukanda mzima huu wa pwani ni kitu ambacho kinaweza kufanyika, na walio wengi katika wenyeji wa huku pwani wanajua, isipokuwa hawajapata ule mwamko wa kuona moja, ni jambo linalowezekana kufugwa; mbili, bado ile fursa ya kiuchumi ipo. Hiyo ni kwa majongo bahari, lakini hiyo pia vile vile ipo kwa kaa. Sisi pale wizarani kwa takwimu zetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaona namna ya mahitaji makubwa ya kaa. Tukifanya operations zetu tunagundua kwamba tunakamata watu wengi wanaotorosha, wanaokota huku, wanavuna huku kaa, alafu wanakimbiza kwa kutorosha.
Kuhakikisha unasimamia uchumi, ukuaji wa uchumi na uwekezaji, ujenzi wa viwanda vya kuongeza thamani, kuprocess mazao ya bahari na kadhalika.
Uchumi wa bluu kweli tukaamua kusimama, tukaibeba kama ajenda ya Bagamoyo. Wenzetu tumeona Zanzibar sasa hivi imewatoa. Kama tutakuwa serious Bagamoyo na sisi itatutoa.
Mimi naitwa Daktari Hamisi Nikuli kutokea Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Ndio maana leo tumeamua kufanya hiki kikao ili tujenge uelewa wa fursa zilizopo na utaalamu ambao unatakiwa kuwepo kwa hawa wataalamu, ili wao sasa wakapeleke hii message kwa wananchi wanaoishi kwenye ukanda wa pwani ili waweze kuzitumia zile fursa mbalimbali ambazo zipo katika ukanda huu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.